الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما قدر أعمالنا في جنب نعمك، وكيف نستكثر أعمالا نقابل بها كرمك. Katika kikao chetu cha tisa katika mlolongo wa vikao vyetu vya tafsiri na sherehe ya dua ya Abi Hamza Thamali, dua ambayo mmoja katika masharifu wakubwa, mmoja katika tabiina wakubwa, mmoja katika wanawachuoni wakubwa, mmoja katika maimamu wakubwa miongoni mwa maimamu wa Ahlul Bait, aliyejulikana kwa sababu ya wingi wa ibada zake na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wingi mpaka akajulikana kwa jina la Zainul Abidin, yani pambo la wenye kuabudu. Na kwa sababu ya kusujudi kwake kwa wingi akajulikana kwa jina la As-Sajjad. Lakini itoshe ya kwamba ni mmoja katika aimmatu ahlil bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Bwana mkubwa huyu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa akisimama usiku wote kumwabudu Mungu, na ikifika kile kipindi cha daku, waktu sahar, basi alikuwa akimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii inayoitwa dua ya Abi Hamza Athamali. Katika maneno anayomlilia Mungu kwenye dua hii anasema Al-Imamu Zainul Abidin, wama qadru a'malina fi jambi ni'amik, na ni kipi na ni ipi thamani ya ibada zetu ukizilinganisha na neema yako na neema zako. Vitendo vyetu na ibada zetu zina thamani gani? Zina kima gani tukiangalia neema zako ulizotupa? Wa kaifa nastakthiru a'malan nuqabilu biha karamak, na vipi Tunaweza kusema kwamba tuna amali nyingi na ibada nyingi, nuqabilu biha karamak, tunakabili ukarimu wako kwa sababu ya wingi wa ibada tulizokuwa nazo. Yani sisi tuna ibada gani nyingi tulizokuwa nazo ambazo tunaweza tukasema kwa sababu ya ukarimu wako, ukarimu huu uliokuwa nao ni kwa sababu ya hizi ibada tulizokuwa nazo. Bal kaifa yadiqu ala almudhnibin ma wasi'ahum min rahmatik, bali kaifa yadiqu ala almudhnibin, vipi iwe finyo kwa wenye madhambi, ma wasi'ahum min rahmatik, kwa namna zilivyowaenea wao katika rehma zako. Yani wenye madhambi vipi wanaweza kuhisi kwamba hawana makhraj, hawana mahala pa kutokea, wakati rehma zako Mungu ni pana mno. Wama qadru a'malina fi jambi ni'amik wa kaifa nastakthiru a'malan nuqabilu biha karamak bal kaifa yadiqu ala almudhnibina ma wasi'ahum min rahmatik. Wanaofanya madhambi wanatarajia huruma yako, hata siku moja rahma yako haiwi finyo kwamba haiwaenei wenye madhambi. Ya wasi'a almaghfira, ewe Mwenyezi Mungu ambaye ni mkunjufu wa msamaha. Ya basita alyadaini birrahma, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kukunjua mikono miwili kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo. Mikono yako imekunjuliwa, mikono yako iko wazi, inasubiria iwaonee huruma wenye kukosea kama nyinyi. Fawaizzatika ya sayyidi, na apa kwa uweza wako, kwa nguvu zako, ewe Bwana wangu, lau nahartani ma barihtu min babik, la ilaha illa Allah, lau kama utanifukuza sintoondoka kwenye mlango wako. Mungu, nakiri madhambi yangu ni mengi, makosa yangu ni makubwa, lakini kama utanigombeza, utanifukuza, utaniambia ondoka kwenye huruma yangu, ma barihtu min babik wala kafaftu an tamalluqik, na wala sitohacha kukudhalilikia hata siku moja. Limantaha ilayya min alma'rifa bijudika wa karamik, kwa ule ukomo wangu wa kutambua namna unavyotoa na namna ulivyokuwa karimu. Pamoja na madhambi yetu yote, pamoja na makosa yetu makubwa tunayoyafanya, lakini Mungu natarajia msamaha wako. Ya wasi'a almaghfira, ya basita alyadaini birrahma, fawa'izzatika ya sayyidi law nahartani ma barihtu bibabik, ma barihtu min babik, wala kafaftu an tamalluqik liman taha ilayya min alma'rifati bijudika wa karamik, wa anta alfa'ilu lima tasha, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya unachokitaka. Tuadhibu man tashau bima tasha, unamuadhibu unayemtaka kwa utakavyo. Kaifa tashau, namna unavyotaka. Watarhamu man tashau bima tashau kaifa tasha, na unamuhurumia unayemtaka kwa kiasi unachotaka, kwa namna utakavyo. La tusalu an fi'lik, wewe Mungu huulizwi kuhusu vitendo vyako, huulizwi kuhusu unachokitenda. Wala tunaza'u fi mulkik, na wala huvutani na mtu katika utawala wako. Wala tusharaku fi amrik, na wala hushirikiani na yoyote katika jambo lako. Wala tudaddu fi hukmik, na wala haupingani na yoyote katika hukumu yako. Wala ya'taridu alayka ahadun min tadbirik, na wala hapingi yoyote yale uliyokuwa umeyapanga. Lakal khalqu wal amru, kuumba ni kwako wewe na jambo lote linarudi kwako. Wa anta alfa'ilu lima tasha kaifa tasha, tu'adhibu man tashau bima tashau kaifa tasha, wa tarhamu man tashau bima tashau kaifa tasha, la tusalu an fi'lik, unachokifanya huulizwi. Wala tunaza'u fi mulkik wala tusharaku fi amrik wala tudaddu fi hukmik wala ya'taridu alayka ahadun fi tadbirik. Lakal khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Maneno mazito, maneno makubwa ya Sayyiduna Zainul Abidin alayhi salam. Al-Imam As-Sajjad katika maneno haya tulio ya tafsiri, ukijaribu kuyaangalia kwa makini, yanazungumza neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinazungumza haya maneno, kiangalia kwa ujumla, yote yanalenga sehemu moja, sehemu tulivyokuwa sisi waja ni muqassirun, tulivyokuwa sisi tuna taksir, tuna mapungufu makubwa, lakini pamoja na mapungufu tuliyokuwa nayo bado Mungu yuko na sisi. Pamoja na madhambi makubwa tuliyokuwa nayo bado neema zake ni kubwa mno. Na wala usidhani unaweza ukamwabudu Mungu kwa kiasi gani alafu ukasema eti neema alizokupa ni kwa sababu ya ibada ulizofanya. Sasa neema, nukta ya kwanza ni neema za Mwenyezi Mungu. Ni'amullahi kathira, neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi mno. Katika Suratu Nahl aya 18 Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha ghafurun rahim. Allahu akbar. Kama mtakaa mzihisabu neema za Mungu, la tuhsuha, hamuwezi kuzidhibiti. Hamuwezi mkafikia mahala mkasema neema za Mungu ni 2000, neema za Mungu ni milioni 2. La tuhsuha, hamuwezi hata siku moja. Inna Allaha ghafurun rahim. Hivi kuna neema nyingi, hivi kuna neema za kutisha kama vile neema za hidaya? Mwenyezi Mungu amewaongozeni nyinyi katika Suratul Fatiha aya ya 7, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hivi kuna neema kubwa kama hiyo? Mmeongozwa kwenye njia ya watu mlioneemeshwa na Mungu. Mna neema ya Mungu, neematul hidaya, neematul Islam. Leo tunawaona wasiokuwa Waislamu, vipi ibada zao zilivyo, wasivyotambua waelekee wapi. Lakini angalia sisi kwa neema ya Uislamu, kwa taufiki ya Uislamu, Unaposimama kumwabudu Mungu wako unayemwamini, nafsi yako inahisia kwamba kweli unaabudu Mungu. Angalia khurafat, uzushi na uongo uliopo kwa dini nyinginezo. Angalia khurafat, uzushi, uongo, utapeli. Nyote mmeshuhudia kwa macho yenu mawili miaka kadhaa iliyopita, ametokea mtu akajiita mtume, akawatapeli watu, akawaambia kuna siku moja watakwenda kwa Mungu. Nyumba ya ibada ikafungwa milango, milango ilipofungwa wakachoma moto, wakajichoma moto, eti wanakwenda kwa Mungu. Na yule aliyedai ni mtume akatoroka nje ya nchi baada ya kukusanya pesa zake. Na walipofanya utafiti kwenye majivu wakapata majivu yake DNA zake hazikuwepo. Ina maana ni tapeli. Nyinyi mna neema ya Uislamu, ni neema kubwa. Mnayo neema, kitabu chenu cha Quran kinawafunzeni kwamba muwe kitu kimoja, mpendane, mshikamane, muelewane, na ni amri, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, ni neema. Idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ali Imran 103. Mungu anawakumbusheni neema ya umoja, ya kwamba jambo la umoja ni neema kubwa, la kuwa kitu kimoja na kutokuvutana ni neema kubwa. Kuna watu wao ni watu wa kupigiwa mifano, mitume, as-siddiqin, mawasii, mashuhada, watu wema. Ni neema kuwa katika gurupu la watu hao. Waman yuti llaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kama kuna watu wema na watu wazuri wa kuwa nao ni watu hao, mitume, mawasii, mashuhada na watu wema. Kwa hivyo, kwanza, neema za Mungu ni nyingi mno. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ashukuru ala ni'am. Siku zote neema ulizopewa na Mungu, afya uliopewa na Mungu, taufiki ya kuwa Muislamu uliopewa na Mungu, taufiki ya kufunga uliopewa na Mungu, siku zote ukijaribu kuona kwamba hii niliyokuwa nayo ni neema, la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. Siku zote ukiona hiki ulichokuwa nacho wewe ni neema na ukashukuru, basi Mungu atakuzidishia. Na ukitaka kujua kwamba wewe una neema, muangalie aliyekuwa chini yako. Wama qadru a'malina fi jambi ni'amik. Ukitaka kuona una neema kubwa, usimwangalie aliyoko juu yako, angalia aliyoko chini yako, ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli amekuneemesha. Lakini jambo jingine muhimu, neema kubwa ni ipi? Sayyiduna Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Ana maneno mazuri na maneno yake yote ni mazuri. Anasemaje? Anasema la ni'mata a'dhama min as-siha, hakuna neema kubwa mno kama vile uzima. Ukitaka kujua kwamba una neema kubwa, nenda kawatembelee wagonjwa. Funga msafara, nenda Muhimbili kwenye wodi ya Moi, nenda kwenye sehemu ya wagonjwa. Utakwenda kukutana na mwanadamu kiumbe ambaye yuko katika umri wako, miaka yako, mwingine amekatwa mguu, mwingine amekatwa mkono, bali utampata mwingine yuko katika sakaratul maut, roho inamtoka. Yanzuru marratan an yamini wa ukhra an shimale, mara anaangalia upande huu na upande ule kule, hakuna wa kumsaidia, ndiyo roho inamtoka. Ukitaka kutambua kwamba asihatu a'dhamu ni'ma, uzima na afya ni neema kubwa. Siku chache zilizopita tumetoka asubuhi tunakwenda darasani Jamiatul Mustafa. Tumefika njiani, kijana kwenye umri wenu amevaa jinzi ya kupendeza, shati zuri amechomekea, amepanda bodaboda, hajavaa helmet, amesukumwa na gari, amerushwa nje ya barabara, ameanguka, amepiga kichwa, kichwa kinamtoka damu zimemjaa kila mahala, kila anavyokalishwa hawezi kukaa. Asubuhi mapema. Wa nahnu fi sihatin wa afiya falakal hamdu ya rabbi min muqtadirin la yughlabu wa dhi anatin la ya'jalu. Salla ala Muhammadin wa ali Muhammad waj'alni lina'maika min adh-dhakirin wa lialaika min ash-shakirin. Mkipata fursa mwe mna tabia ya kusoma duaul jawshanu saghir, duaul jawshanu saghir. Tuna jawshanul kabir na jawshanu as-saghir. Duaul jawshanul saghir. Utaona vile ulivyokuwa na neema na wenzako walivyokuwa kwenye matatizo. Jambo la nne, kuna kitu nimekiita ashrafu neema. Nacho ni kitu gani? Ni sisi kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wama qadru a'malina fi jambi ni'amik wa kaifa nastakthiru a'malan nuqabilu biha karamak bal kaifa yadiqu ala almudhnibina ma wasi'ahum min fadlik ya wasi'a almaghfira ya basita alyadaini birrahma. Ashrafu ni'ma ni kuwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Leo pamoja na watu kujitahidi kumchafua Mtume Muhammad kwa kumchora vibonzo sallallahu alayhi wa alihi, kwa kumtukana hadharani, yaliyofanywa Ufaransa na Denmark nyote mnayatambua. Lakini pamoja na uchafu huo, leo katika sehemu ambayo watu wanazidi kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad ni Ulaya na Marekani. Mpaka tumewasikia watu wanaoitwa wachungaji hapa nchini wakilalamika, wakisema kwamba Ulaya ambayo ndiyo makao makuu ya Ukristo, leo Ulaya inabadilika, Kuwa Ulaya ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu dini pekee ambayo inaweza kuifanya dunia ikawa ni ardhi na mahala pa amani ni dini ya Uislamu. Dini pekee ambayo inaweza kuwafanya walimwengu wasifike na maadili mema na kuondokana na huu mmomonyoko mkubwa wa maadili unayoikabili dunia ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Dini pekee ambayo inaweza kuondoa changamoto za ubaguzi wa rangi duniani hakuna, ni dini ya Uislamu peke yake. Na ukiiona jamii ya Kiislamu bado ina ubaguzi wa rangi, ni kama vile unavyoona Waislamu wako ndani ya msikiti alafu wanaibiana viatu. Yaani Waislamu wameingia kuswali alafu kuna baadhi wanaiba viatu, bado hawaja kuwa Waislamu. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim, Mwenyezi Mungu amewapa neema kubwa waumini alipowapelekea mtume anayetokana na wao wenyewe. Lakini jambo la mwisho katika neema la kulitahadhari ni zawalu neema, kuondoka neema. Neema inaondokaje? Dhalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa inna Allaha sami'un alim. Hilo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kubadilisha neema aliyoineemesha juu ya watu mpaka wabadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi zao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mjuzi. Neema mlizopewa na Mungu, taufiki mliyopewa na Mungu, mkiona Mungu anaiondoa kwenu, basi jirudieni vizuri, mko salama. Lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nyinyi mnapoanza kubadilika, ndipo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapobadilisha neema ambayo amewaneemesheni. Wama qadru a'malina fi jambi ni'amik, na ni kipi kiwango cha ibada zetu fi jambi ni'amik, kukabiliana na neema zako ulizokuwa nazo na ulizotupa. Wa kaifa nastakthiru a'malan nuqabilu biha karamak, na vipi ya Rabbi tufikie mahala tuseme sisi ibada zetu ni nyingi, alafu ziwe zinaweza kulingana sawa na ukarimu uliokuwa nao? Kalla, hata siku moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr walhamdulillahi rabbil alamin ma'a salawat.